Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa TV yako online Njochi TV, popote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba we ni muheri wa afya na unaendelea kututazama kokote ulimwenguni. Nawakaribisha kufuatilia kwa ukaribu yale yaliyojiri katika eneo hili la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia TV yako online. Jamvi letu la matukio tulikunjulia maeneo ya huko Lukolo ambako hesabu ya watoto wenye kuhatarika zaidi na ugonjwa wa surua inaendelea kupanda. Mwezi wa kwanza hadi Machi tuliomo sasa ni zaidi ya watoto 17 ambao wanatajwa kusumbuliwa na magonjwa hayo katika vijiji mbalimbali vya eneo hilo mkiwemo Lukolo, Mutuka na huko maeneo ya Kalonda Kibuyu ni ndani ya tarafa la Kabambare katika jimbo la Maniema, ambako shirika la raia katika eneo hilo lataja kuwa ni vema serikali kuingilia kati hali hiyo ambayo inaathiri zaidi maisha ya wakaaji. Kiongozi wake Bwana Kaongo Amisi ametaja kuwa licha ya kuwasili kwa ujumbe wa kiafya wa jimbo la Maniema katika vijiji hivi ambavyo vinapatwa na matatizo hayo ya ugonjwa wa surua na kupana chanjo, ila hali ni kama na ile. Huyu amezungumza na TV yako online Njochi TV na aliweza kuonesha hali ya sasa iliyoko ukilinganisha na taabu ambayo raia wanaipata katika vijiji hivyo.
Vraiment magonjwa ya suluba inasumbua batoto sana. Tunaomba sana sana vikuu viongozi, même son excellence monsieur le gouverneur de province, ministre wa santé et na maorganisation non gouvernementale ziangalie kisi taassiste bale batu. Isha compter 17 enfants isha kufa na wengine mpaka leo biko nazidi kusulubika juu ya maproblème ile ya suluba. Vraiment baangalie kisi wataassiste bale batu. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hivi na makazi ngani naongezeka juu hakuna assistance sasa mwesha fika.
Matokeo yetu kwenye siku ya leo yataelekea pia huko maeneo ya Kalemie ambako wahamiaji wa ndani waliokimbia machafuko ya kivita kati ya Wambuti na makundi yanayomiliki silaha katika eneo hilo la Kalunga wanaendelea kutaabika ukilinganisha na hali yao ya maisha kwa sasa. Eneo hilo ambalo linapatikana kwenye kilomita 5 kaskazini mwa Kalemie ya kati limepokea wakimbizi wengi ambao wanaendelea kuishi katika hali mbaya. Habari zilizotolewa kwenye TV yako online Njochi TV zataja kuwa hali yao ya maisha ni tete sana. Hawana mavazi, hawana chakula, matibabu hamna kwenye kambi ya Kalunga, na hata hivyo wale waliokuwa na nguvu ndogo wanajipeleka sehemu zingine kwa ajili ya kutenda kazi za familia nyingine kwa ajili ya kupata riziki ya kula. Kiongozi wa kambi hiyo Bwana Amanto Mulangi Jean ametaja kuwa ikiwa serikali haitoingilia kati mapema swala hilo, raia hao ambao wanataabika kwenye kambi ya Kalunga hali yao itaendelea kuzorota zaidi. Huyu ametaja kuwa ni vema waweze kupata misaada kama raia wengine, kwani wamekimbia machafuko ya kivita iliyo hali isiyokuwa ya kawaida kwa kila binadamu. Jean amezungumza na Njochi TV na kuonesha hali ya sasa ya kambi ya wakimbizi wa ndani huko Kalunga kaskazini mwa eneo la Kalemie ya kati.
Tulikimbia maconflits ya Bambote, tunakuya hapa, magonjwa inaua watoto wengi na watu wazima, wa mama, wa baba na vijana pia. Mtu aliona alipona kumishale, lakini anafika hapa manque ya encadrement ya matunzo, mtu anafika na anapoteza maisha. Tangu 2016 mpaka hii 2022 inaweza fika mamia ya watu. Hali ya afya iko hali dhaifu, manake hapa tuko na batu ya NRC njo banabeba batoto, mwanamke wa mimba na mtoto de 0 à 5 njo benye beko na hudumiwa, si bengine malali na kukamata ni jidébrouiller.
Mtazamaji wa Ngyochi TV, ni hayo tuliyokuandalia leo katika matukio ambayo tumekupasha yaliyoweza kujiri, na kualika usikose kusubscribe channel yetu, uweze kulike, kucomment, hata kushare kwa watu wengine ili waweze kutazama yaliyojiri, na pia kualika wengine waweze kujiunga nasi ili waweze kupokea yale yanayojiri kupitia TV yako online, Ngyochi TV. Hadi hapo sina la ziada. Mimi nasema asante, naendelea kuwa pamoja nasi kwa matukio yetu kila siku.
Unaangalia Ngyochi TV Online Radio. Online Radio.